E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bado na TEAM ZARI the Boss Lady, wamezidi kweli kweli kumshambulia mwanadada Tanasha Donna Oketch kwamba Tanasha bwana ni mnafiki, kwamba anamnafikia Hamisa Mobetto kwa kujifanya kana kwamba wao wameungana alafu ili waweze kuwa kitu kimoja, lakini cha kushangaza Tanasha Donna Oketch yeye ameweza kuonekana yuko na Diamond Platnumz na ameshikilia bakuli la keki. So TEAM ZARI wamekuja na kumshambulia kweli kweli, mara pia wanaponda shepu lake kwamba shepu lake bwana lile ambalo waga anaonekana yuko nalo ambalo Mange Kimambi aga analisifia kwamba bwana alifanya surgery expensive ambapo hamna msanii au star yoyote wa kike kutokea hapa East Africa ambaye amependeza kama ambavyo amependeza Tanasha Donna Oketch. So TEAM ZARI wanalitafuta hilo shepu lakini hawalioni. Lakini pia wakadai kwamba Tanasha ni anamramba kisogo Mange Kimambi kwa sababu Wakenya walikuwa wanadai kwamba Tanasha kasha move on, lakini cha ajabu sasa hivi wanamuona kama Tanasha anaanza kunyemelea nyemelea kwenye ile familia ili aweze kurudi mjengoni. Huyu akaja akasema DJ mlete Diamond Platnumz na wimbo wa Lady Jaydee. Wacha kwanza nikusomee caption yao. Walisema kwamba Ribondi kajificha we kwa aibu, lakini kaamua kujiweka wazi na shape yake ya mstatili kama boxi. Huyu akaja akasema DJ mlete Diamond Platnumz na wimbo kwamba mlete Diamond Platnumz na wimbo wa Lady Jaydee machozi, chezea DX wewe kumove on. Anasema na ndoa juu tena, sponsored by Netflix. Anasema kwamba utatafuta tu uzushi wowote ili apoze machungu, ingawa moyoni moyo unavuja damu. So huyu hapa anasema kwamba chezea DX kumove on wewe na ndoa juu tena sponsored by Netflix, kwamba Zari ka move on na ndoa imebe sponsored by Netflix. Diamond Platnumz sasa hivi roho yake inamuuma kweli kweli, kwa sababu kwamba huyu Tanasha akiwa Bongo yeye na Mobetto rafiki hakuna, sijui ni kwa nini, ila akiwa kwao wanakuwa mashosti. Huyu akaja akasema kwamba wanatakaga kutuonesha eti wanapendana wapi na wapi. Tanasha Donna Oketch, Pugi, Masineki jike wote, kwa sababu kwamba wote ni wanafiki tu. Na mnafiki namba moja ni Tanasha Donna Oketch. Baada ya kuachwa na Diamond Platnumz akaanza kumtafuta Pugi wakati amekaa Dar es Salaam karibia mwaka, ila hakuwa na mawasiliano na Pugi. Akaja akasema kabisa, kwanza Tanasha Donna Oketch ni nyoka ile mbaya tena cobra, nashukuru sana Mondi hamtaki. Akaja akasema huyo ni mnafiki na yule Mrs. Rick Ross hawawezagi kabisa kujiongeza, huyo kwamba huwa yupo kama robot, sijui kwa nini jamani. Kwamba huyu ni mnafiki na yule Mrs. Rick Ross ambaye ni Hamisa Mobetto hawezagi kujiongeza. Okay, huwa yupo kama robot, sijui ni kwa nini jamani. Yakaja akasema kanafiki kakubwa na vikapsheni vyake vya Only in Kenya vikaishia baada ya kuachwa. Yakaja akasema kanafiki sana haka, aliingia kichwa kichwa akajifanya Only in Kenya na Watanzania kuonekana hatuna akili. Alitaka kushindana na Diamond Platnumz kimziki, arudi kwao, akarudi kwao mbwembwe nyingi na yule meneja wake Jamal. Yamewashinda, ameanza kujirudisha. Anasema kwamba Wamadale wanamtumia tu kwa kiki, ila huyu hawezi kumwacha, hawezi au hawawezi kumwacha nyumbani kwa Diamond Platnumz peke yake, kwa sababu anatafuta namna ya kutumia studio bure, atoe nyimbo halafu aanze kujifanya only in Kenya. Akaja akasema kwamba ukweli kabisa, halafu hana pesa, hana kazi, kuimba kulimshinda, halafu Mondi anajua kabisa anataka pesa na fame. Kuna watu wengi sana wanajua hiyo, hata kuna Mkenya Kiba alishasema kuwa Diamond Platnumz angekuliwa do kabisa. Anasema kwamba alijiondoa mwenyewe huku kwetu Tanzania, ndio watu kidogo wakamshobokea tena, hakuna tena Kenya hakuna kabisa wakumshobokea. Anataka kila kitu bure, anajirudisha rudisha kupitia mtoto Mondi hamtaki kabisa. Yakaja akasema kwamba wangependana ingenoga zaidi, wangealika Tifa kwamba wangependa ingenoga zaidi, wangealika Tifa na Nillan hapo tungesha.
Tungenyosha mikono juu, ila hivi hapana kwa kweli. Huyu akaja akasema kweli kabisa, hata ikunoga yani. Kwa sababu kwamba kwa matusi hayo wanayomtukanaga Zari the Boss Lady kila siku, sidhani hata kama Zari the Boss Lady angekubali watoto wake wawe karibu na hii familia tena, hata kama ni damu moja. Yani hii familia haina heshima na Zari the Boss Lady kabisa. Huyu akaja akasema rebound of the century. Diamond Platnumz is hurting. Huyu akaja akasema kwamba yani hapo Diamond Platnumz anajua kabisa ataumiza Zari the Boss Lady, anasahau kuna Zuchu mwehu nyie. Anasema kwamba kuna siku mtasikia Zuchu anajinyonga na mama Diamond Platnumz anapatia advantage hapo hapo ya kumuonesha Zuchu kuwa wewe ni kifungashio tu, nafasi yako ni kukata kiuno stejini basi. Akampatia Zuchu, akampatia Tanasha cheni. Akaja akasema naona wanahangaika tu. Sasa hivi wameamua kabisa kufanya birthday na mtoto ila Diamond Platnumz hachanganyi kwa Zari the Boss Lady ameolewa. Mwingine pia akaja akasema kwamba we acha tu ndugu yangu, mambo ni mengi, muda ni mchache. Angalia hizo video aisee huko Snapchat, lakini sioni. Anasema ile shape yake mpya lakini sioni ile shape yake mpya au imerudi kwao Kenya. So huyu hapa anasema ameangalia video za Tanasha Donna Oketch huko Snapchat, hajaiona kabisa shape yake mpya ambayo aga anajivunia nayo. Wanasema kwamba shape imebadilika, shape ile ya zamani ambayo alikuwa nayo hana tena. Yakaja akasema anasema yule mwenzake rafiki yake alimfundisha kuvaa magodoro. Ambaye sasa ni Hamisa Mobetto, kwamba alimfundisha Tanasha Donna Oketch kuvaa magodoro. Kwa sababu kwamba angekivaa na leo, maana hapo hayuko comfortable kabisa, kisa kila saa anainama inama. Unaona bwana. So hapa anasema kile kigodoro bora na leo angekivaa kwa sababu hapo alipo haipo comfortable.